Hii ni Toka Zamani TV, mimi naitwa Shehani Mzaina. Up to date zote zinapatikana hapa. Tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uweze kuzipata, lakini pia unaweza kushare, kucomment, lakini pia unaweza kulike. Baada ya ushindi wa goli 4-0 hapo jana wa Yanga Sports Club, hii leo ligi kuu imeendelea tena, ambapo Simba Sports Club wakiwa ugenini huko mkoani Tabora wamepata ushindi wa magoli 3-0, magoli ya Simba yakifungwa na Leonel Christian Ateba akipachika mabao mawili katika mchezo huo, huku goli la tatu la Simba Sports Club likifungwa na Shomari Kapombe na kufanya dakika 90 za mchezo huo kukamilika kwa Simba kupata ushindi wa magoli 3-0. Na hii ni tathmini ya dakika 90 za mchezo huo.
Cha kwanza ni jinsi ambavyo timu ya Simba imekuwa bora sana this season. Unazungumzia Simba, nadhani tangu amepoteza mechi dhidi ya Young Africans hajapoteza tena mchezo mwingine, si ndio?
Yeah. Yeah.
Nadhani mechi yao ilikuwa mwezi wa 10 dhidi ya Young Africans.
Yes.
Baada ya hapo ameenda mechi 9 Simba akiwa anapata ushindi tu. Maanake ni kwamba kwenye mechi 10 za mwisho Simba amepoteza mchezo mmoja, akienda mechi 9 akiwa anashinda. Iko kitu cha kwanza. Lakini pia tangu ametoka kuruhusu magoli mawili dhidi ya Kagera, Simba mechi zilizosalia zote amepata clean sheet. Kwa hiyo
Ana clean sheet 9 mpaka sasa mfululizo hizo. Yeah.
mfululizo. Kwa hiyo amekuwa na mechi bora sana Simba this season. Lakini pia inawezekana ni mechi ambayo ilikuwa inazungumzwa sana kwenye media kwamba mechi inaweza ikaja kwa ngumu, ikawa hivi ikawa vile, lakini ukirudi kwenye uhalisia Tabora hajawahi kuwa mshindani sahihi zaidi kwenye timu ya Simba.
Yeah.
Hata ukiangalia mechi zao tatu za mwisho zote Tabora akapoteza, na kwa idadi ya magoli ambayo inakaribia matatu manne matatu manne. So moja kwa moja ni wazi Simba amekuwa na game bora sana kipindi ambacho wanakutana na timu ya Tabora United. Lakini ukirudi kwenye mechi yenyewe kwa ujumla, cha kwanza ni jinsi ambavyo mwalimu Fadlu Davids alikuwa ameingia na approach yake kwenye mechi ya leo.
Yeah.
Alikuwa loose kabisa Tabora United apate comfortability anapokuwa na mpira kwenye miguu yake. Kipindi ambacho Tabora anaanza mashambulizi yao eneo la chini kabisa, kuna unakuta kwa watu kama Elie Mpanzu, Kibu Dennis, Ateba na Jean Charles Ahoua wanaanza kwa press kwenye eneo la chini kabisa kule, eneo ambalo Tabora wanakosa kabisa comfortability wanapokuwa na mpira miguuni.
Yeah.
Lengo ni nini? Lengo ni kuwafanya wafanye makosa mengi zaidi kipindi ambacho wanakuwa kwenye mita kadhaa kwenye lango lao. So moja kwa moja ili Tabora aweze kutoka vizuri kwenye eneo la chini kabisa, ilikuwa na lazimu watu kama kina Munganga na wengineo eneo la midfield ya chini wapige mipira mirefu kuja eneo la juu. Bado lakini kwamba hata kina French Kola ambao walikuwa wanakaa juu walikuwa hawana ubunifu mkubwa zaidi kipindi ambacho mpira inakuwa kwenye miguu yao, ama uwezo wa kuretain ball zeni kuweza kuwasubirisha wachezaji wao wa chini wasoge juu waanze kutengeneza mashambulizi yao kwenye eneo la mwisho kabisa la kule juu. So moja kwa moja, cha kwanza Fadlu alikuwa amefanikiwa kwenye kutuliza pressure ambaye Tabora alikuwa nayo, lakini pia cha pili ni kwamba alikuwa ananyima kabisa umiliki wa mpira kwa Tabora.
Yeah.
So moja kwa moja last ni kwamba Tabora nao hata pasi 3 ama 4 kwenye mechi ya leo walikuwa wanashindwa kabisa kupiga. Kwa moja kwa moja ni kwamba walikuwa wanakosa balance zaidi, kwamba wanapokuwa na mpira eneo la chini tunaenda kushambulia Simba kwenye eneo la juu, watu wangapi tunapaswa kwenda nao? Walikuwa wanawaza tukienda na idadi kubwa ya wachezaji wetu, tafsiri yake ni kwamba tukipiga counter attack Simba atakuja kutushambulia tukiwa na idadi ndogo zaidi ya viungo wa ukobaji ama beki zetu eneo la chini.
Yeah.
Lakini pia kama tukibaki wengi zaidi eneo la chini, tafsiri yake ni kwamba hatuwezi kabisa kwenda kushambulia. That's why unakuta muda mwingi wa mchezo Tabora walikuwa wanabaki zaidi chini. So moja kwa moja kama Tabora amebaki chini na watu wengi zaidi, ikawa inahitaji Simba nao pia wawe na idadi kubwa zaidi ya wachezaji wao. Tukawa tunaona jinsi ambavyo fullback za kulia na kushoto Shomari pamoja na mwenzie Hussein wanapanda zaidi juu ku overlap, then kuwaruhusu watu kama wakina Elie Mpanzu pamoja na mwenzie Kibu Dennis Prosper kuingia kwenye maeneo ambayo ni katikati ya beki za kushoto na beki za katikati. So moja kwa moja ikawa inatengeneza wachezaji wengi zaidi wa Simba wanakuwa kwenye mianya mingi sana. So kilichokuwa kinabakia hapo ni kwamba kwa kiasi gani sasa wale wachezaji wa Simba wenyewe eneo la juu watakuwa na ufanisi na ubunifu kwenye kumalizia nafasi ambazo walikuwa wanatengenezea.
Okay, pengine sasa Jamali, mchezo ulianza kwa kukamiana sana. Ukiangalia timu zote ni kama hakuna mtu alikuwa anaamini, hakuna timu ilikuwa inaamini mimi natakiwa kukaa nyuma. Quality ya wachezaji kwa timu zote mbili, no doubt.
Yeah.
Unaona kabisa wachezaji wana experience kubwa sana. Mwalimu Anset wa Tabora United na kikosi chake cha Tabora, ni wapi walishindwa kuwatambua haraka, kuwasoma haraka Simba pamoja na akili za mwalimu Fadlu Davids?
Cha kwanza nafikiri quality zilikuwa zinatofautiana. Quality ambazo Tabora wako nayo sio sawa na quality ambayo Simba wako nayo.
Yeah.
Simba quality yao ni ya juu zaidi zidi ya quality ambayo Tabora wako nayo. Lakini ukirudi sasa kwenye mechi yenyewe kwa ujumla, kila timu unaweza ukasema hususani Simba tunazungumzia.
Yeah.
Simba iliweza kwenda kunufaika na ubora wa mchezaji mmoja mmoja kwenye timu yao. Jaribu kuangalia scenario ya goli la kwanza ambalo Ateba anafunga, huwezi kusema kwamba ni goli ambalo lilikuwa ni ya teamwork zaidi tu kwamba unasema kwamba ubora ambao Ateba yuko nao kwenye kumalizia, lakini pia ubora wa namna ambavyo Elie Mpanzu alikuwa ametoa ile pasi yake ya assist, pasi ya mwisho ya usaidizi wa goli.
Yeah.
Lakini pia jaribu kuangalia hata goli la penalti ambalo Ateba pia alienda kulifunga, ni wazi kabisa kwamba ni ubora wa Elie Mpanzu naye kwenye kureturn ball kwenye nafasi ambayo kidogo ilikuwa ni finyu, alikuwa anajua wazi kabisa kama naweza nikapiga either ni bounce ama mpira ukapaa juu. So moja kwa moja nijaribu kuweza kumwadaa mwamuzi, anakuja anafinya kwenye unexpected way, mwamuzi anakuja anaamuru penalty, si ndio? Kwa moja kwa moja ni ubora mchezaji mmoja mmoja.
Yes.
Obvious umekwenda kuamua mchezo wa leo. Kwa Tabora walikuwa na quality, lakini quality yao haijaweza kumatch na quality ambayo Simba kunayo. Ndio maana kuna wakati eneo la kiulinzi la Simba Sports Club ulikuwa anafanya makosa, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anaenda kumwadhibu.
Yeah.
Kuna back pass kama mbili hivi ambazo Chefo Malone alikuwa anajaribu kupiga kwa Kamala, lakini kutokuwa na namba kubwa zaidi ya wachezaji wa Tabora kwenye box la Simba alikuweza kuwanufaisha kwa wachezaji wao.
Okay, kuna mtu hapa ameuliza jamani. Swali ambalo nafikiri sisi pia tumekuwa tunapiga moja ya stori zetu. Huyu bwana anaitwa Mzamilu Chande, yuko pale na Mtumbo Kati. Anasema naomba umuulize Jamal. Hivi hawa Simba wanajenga timu au wanatudanganya?
Wajua
Na leo Davis amesema wapo kwenye matengenezo ya timu na wasiwaweke kwenye mbio za ubingwa, na timu mpaka sasa ni 58% imefika kwenye kuboresha timu, kwenye kutengeneza kujenga timu ni 58%.
Kwenye yeah.
Jamaa Mzamilu anauliza hapa sasa, ni janja janja au ni uhalisia?
Unajua ukirudi kwenye sayansi ya mpira ni uhalisia.
Yeah. Yeah.
Simba wanajenga timu yao.
Ndio.
Kwa nini wanajenga timu yao? Ukijaribu kuangalia kwenye maeneo mengi sana ya kikosi chao yamevunjika vunjika. Last season wametoa namba kubwa zaidi ya wachezaji wao ambao misimu kadhaa nyuma ndo alikuwa basic ama msingi kwenye kikosi chao.
Yeah.
Lakini kitu ambacho naweza kusema kimeenda zaidi kuwanufaisha Simba kwenye ujenzi wa timu yao, cha kwanza ni ubora wa wachezaji ambao wameingia.
Yeah.
Jean Charles Ahoua ni quality kubwa sana anaingia kwenye timu. Christian Leonel Ateba last season alikuwa Algeria, this season ameungana nao kwenye timu. Kwa hiyo squad ambao wameingiza kwenye timu yao ndio kitu ambacho naweza kusema hadi sasa hivi kimefanya kurahisisha baadhi ya maeneo mengi sana ambayo Simba maybe angeweza kustruggle.
Yeah.
Lakini kwenye swala zima la ujenzi wa timu huwezi kuiondoa Simba kwamba wanajenga timu, ila kinachowasaidia ni kwamba wanajenga timu kipindi ambacho timu yao imesajili vizuri sana.
Mara baada ya matokeo hayo, Simba anarudi kileleni mwa ligi kuu Tanzania bara akiwa amejikusanyia alama 43 mara baada ya kushuka dimbani mara 16. Yanga katika nafasi ya pili na alama 42 mara baada ya kushuka dimbani mara 16. Azam FC katika nafasi ya tatu na alama 36 mara baada ya kushuka dimbani mara 16, huku Singida Black Stars katika nafasi ya nne wakiwa na jumla ya alama 33 mara baada ya kushuka dimbani mara 16. Tabora United wao wapo katika nafasi ya tano wakiwa na jumla ya alama 25 mara baada ya kushuka dimbani mara 16, wakati Fountain Gate wapo katika nafasi ya sita na alama 20. Mashujaa katika nafasi ya saba na alama 19, JKT Tanzania katika nafasi ya nane na alama 19, Dodoma Jiji katika nafasi ya tisa na alama 19, nafasi ya 10 ni KMC wakiwa na jumla alama 19, Coastal Union katika nafasi ya 11 na alama 16, Namungo katika nafasi ya 12 na alama 17. Nafasi ya 13 inashikiliwa na Tanzania Prisons wenye alama 14. Pamba Jiji katika nafasi ya 14 na alama 12. Kagera Sukari wao wapo katika nafasi ya 11 mara baada ya kushuka dimbani mara 15. Nafasi ya 16 ambayo anaburuza mkia ni Ken Gold kutoka pale Mbeya wakiwa na jumla ya alama 6 mara baada ya kushuka dimbani mara 16. Na huu ni msimamo wa ligi kuu Tanzania bara.